Unajua sisi wachungaji tuko hatarini sana. Kwa nyie mlivyo hivi, hatari yetu ni kubwa sana. Na wachungaji wengi wamekufa kwa mikono ya washirika wao. Aise, wachungaji nani, washirika wa Kigoma wanakuwa tunakaga sisi wachungaji kwenye mavikao yetu kule, tunaonyana kwamba washirika usiwaamini sana, uwe makini hapa. Hawa lazima uangalie anachekaje, akinuna kaa mbali, unabonyezana kwenda juu. Manabii, mitume, sijui akina makuhani wale walidhurika kwa mikono ya washirika wao. Huwezi ukakwepa. Yesu mwenyewe si unaona Yuda tu lishirika kabla la la kanisa, libeba mkoba lina mahesabu ya kanisa, linaenda kupatana wenye hela kule kwamba kamateni, mimi ndio najua huyu namna ya kumshika, najua nitawatangulia. Ni Yuda. Yesu najua amening'inizwa msalaba. I say, sasa ifanyikeje kwa Mungu kama kanisa linafika hapa? Hawa wakati wa Danieli walifanya hivyo vituko kwa kina Shadraka. Danieli mwenyewe amemtupa kwenye tundu la simba, sijui mambo gani yamefanyika, vituko vingi, lakini Mungu akaongea kuwahusu Israeli, na ndicho alichokisema hata Yesu kwenye hiyo Mathayo 23:37 hadi 39. Unajua Yesu aliletwa na Mungu kwa ajili ya Waisraeli. Biblia inaongea haya, inasema ni kwa ajili yao Waisraeli. Kwa sababu gani? Waisraeli walikuwa wamemkosea Mungu na Mungu amekasirika, mabaya yametungwa kwa ajili yao kwamba hawa baadaye wanaangamia. Sasa Mungu wa huruma akasema sitaki wanangu waangamie. Ni kama hivi, kama nimetolea mfano nikasema, jamani, Mungu hataki tukutane na njaa mbaya, ameleta masika hapa katikati, tuitumieni. Lakini unaweza ukagoma kutumia masika, wewe ukasema hainihusu. Kitu kitakachotokea mbele utalia mwenyewe. Sasa Yesu amekuja, Waisraeli hao wamekaa vikao kwenye makanisa yao, kwenye masinagogi, wakuu wa makuhani na wanani sijui wameshirikiana na serikali wamwangamize Yesu. Kabla hajafa alisema hivi, Yerusalemu, nimekuwa mara ngapi ninataka niwakusanye nyie kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini hamkutaka. Leo mna nia ya kuniangamiza, mtaweza kufanya, lakini litakalotokea ni hili, kuna tabu. Anasema nyumba yenu imeachiwa ukiwa. Hiyo laana inawashambulia kwa sababu walimuua Yesu. Yaani Yesu aliongea akasema, nchi yenu imeachiwa ukiwa. Hii vita ya Myahudi na Mpalestina ni tamko la Yesu, na lile hawatakwepa, watapigana mpaka siku Yesu anakuja. Hii Umoja wa Mataifa eti maanani wa marais wa nchi wanakusanyika, wanakaa vikao kwamba jamani, tusuluhishe Israeli, maana wanagombana hawa watu, sijui tukae vikao. Watakaa marais, walianza akina nani wa zamani, walikaa vikao mpaka wamemaliza urais wao. Wamekuja marais wa hapa katikati, Umoja wa Mataifa wanarudia vikao, hakuna amani. Yaani ni muhimu wakiongea wale wakubwa wanaongea, najua nyie si ni watoto wa baba mmoja, wewe si ni mtoto wa Ibrahim, na wewe na huyu naye mtoto wa Ibrahim, ila mama zenu ni tofauti. Sasa mnagombana nini? Hamuna. Yaani inakuwa tu ni hamuna. Kwa hiyo ni ubishi tu kwenda mbele. Ubishi ule ni laana. Najua, hebu naomba nikuulize. Unajua kuna wakati wewe ukawa mbishi tu, hata jambo jema wewe ni mbishi. Hiyo ni laana. Anasumbua hata kanisani. Yaani yeye kila mnalolitunga jema la Mungu linalofaa, linaloleta manufaa ya familia, yeye ni mbishi. Sasa unajua huyu ni laana fulani. Anakataje? Kwani tunafanya nini? Tukifanya hii kitu ndio italeta manufaa ya familia, ndio tunapata chakula, labda tunanufaika, tunafanya ujenzi, tunafanya maendeleo. Huyu kwa nini anakataa? Ni laana tu. Yaani Wayahudi wale wanabishana na kila ushauri mwema wa mataifa yote. Sasa kutokana na hali yao ile, Biblia inaongea maeneo mengi, inaongea hivi, ule ni kama ugonjwa, ni kama homa. Wapendwa, homa usipoishughulikia mapema, mwendo wake ni kwenda kukufanyaje?
Utakufa, itakuua hiyo homa. Wapendwa, ni hivi, Wayahudi wale, hiyo dhiki walio nayo ya wao wawili, Myahudi na Mpalestina, wanapigana kila leo, wanauana kila leo, wanauana kila leo. Huo ni sawa na ugonjwa, unaendelea kukua, unaendelea kukomaa, unaendelea kuongezeka. Sasa kuna wakati ugonjwa huo wa kupigana wao kwa wao utahusisha na mataifa mengine. Maana sasa itafika mahala mataifa yatachoka, yatasema jamani, huyu mtu asiyeshaurika huyu tufanyeje? Anatusumbua bwana, dunia yote imetulia ila amebaki yeye, huyu ndio mkorofi. Kwa hiyo wote mataifa wapendwa, tuanze kumpiga huyu. Kwa hiyo itafika wakati Myahudi, mataifa yote yatainuka kupigana naye. Ni hivi, isome Biblia vizuri, inaelezea mwendo huu wa ugomvi walionao unaenda kuwa mkubwa baadaye, utaleta dhiki kubwa mno, maana mataifa yote ikiwemo Tanzania na mataifa yote ya Kiafrika yatainuka kinyume na Myahudi. Kwa ni kubeba silaha na wanajeshi kwenda kupiga Myahudi. Dhiki hiyo itakuwa ni kubwa. Wao ni wachache, kanchi kao ni kadogo. Wapendwa, mataifa yote yatakapoinuka ni sawa na wewe unakaa mwili hapo kamoja, magonjwa yote yajialike yaje kwako, utakuwa salama kweli hapo? Kanisa ni lazima litolewe kabla ya dhiki kubwa, kabla ya mateso yale mabaya. Ni lazima Yesu ashughulike na wenye haki, kama vile ilivyokuwa kwa Lutu. Baada ya kunyakuliwa kanisa, hapa nyuma kinawaka moto. Dhiki ile ni mbaya sana, ni mbaya. Na nilipokuwa nasoma Biblia nikaigundua inasema hata waliomo kaburini lazima wajue joto. Yaani ni hivi, wote waliozikwa lazima wajue hapa pamechacha. Ile dhiki lazima waionje. Kama chemichemi zilichipuliwa wakati wa Nuhu, chemichemi ilitobolewa kule chini ikaleta maji juu, lazima walio kaburini na wao wajue. Ile dhiki ni lazima iwasage wenyewe. Ile dhiki ni mbaya. Najua Biblia imeongea inasema haijawahi kutokea na ikishapita haitatokea huko. Wewe utakutwa, utakuwa umefia dhambini. Tumwabudu.